Naye.
Sio hivyo, unapotea Mkwavi, unapotea. Sio vizuri. Mwanamke anyanyaswi. Sikiza Mkwavi. Jioni tunakuja kwako. Tunamuuzu na wewe leo hii.
Sawa, mimi nitasubiri lakini mwambie Moses. Huko mnapoelekea rafiki mtakufa, mnanifuatilia sana.
Fuatilia una nini bwana wewe? Kofia kama mvuvi bwana. Nenda huko bwana. Fuatilia una nini wewe?
Nyie mnanifuatilia sana nyie.
Hello students. Marahaba, mnaendeleaje? Naona mnajisomea.
Ndio.
Ah, asante. Sawa. Halo afisa. Matokeo ya form 2 tutayaleta basi kesho. Asante sana. Ah, salama.
Mkuu.
Ndio.
Unajua leo ni siku ya 4 toka umpe ile barua Judith apeleke kwa wazazi wake.
Unajua hichi kitu jana nimejiuliza sana. Sasa
tunafanyaje kuhusu hili swala mkuu?
Mimi nafikiri hivi.
Ndio.
Leo tukitoka hapa jioni uende kwa wazazi wake na Judith.
Sawa kabisa.
Umwambie mwasibu akupe nauli uende kwa wazazi wake na Judith. Alafu kama ukiwakuta kesho hakikisha wanakuja ofisini kwangu.
Ndio mkuu.
Sawa. Endelea na kazi. Lakini kuna jambo moja nilikuwa naongea na afisa elimu. Naomba muandae ripoti za form 2 kesho, mwalimu wa taaluma azipeleke.
Haina shida mkuu. Ndio tunashughulikia mkuu.
Asante sana.
Jambo Sheila.
Jambo, shikamoo baba.
Mara habari za shule?
Habari za shule mbaya.
Kwa sababu gani?
Wiki nzima Judith sijamuona shule, hata leo pia hajaja.
Unasema kweli?
Ndiyo, hata leo hajaja shule.
Habari za kazi mwalimu?
Salama, habari?
Salama.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Shukrani.
Ndio. Ndio, karibu.
Asante. Mwalimu samahani. Kuna habari nimezipata katika vijiwe.
Ndio.
Lakini nikaona hata ni vema nikafika hapa shuleni nikaweza kupata uhakika zaidi.
Habari zipi?
Habari nilizozipata ni kwamba mwanangu amefukuzwa shuleni.
Wewe ni mzazi wa Judith?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Jana tulimtuma mwalimu ili aweze kukuita mje hapa shuleni. Sasa sijui ndio umeitikia wito huo au ni kweli Judith ana ujauzito?
Unasemaje?
Sasa mbona unasimama? Hebu kaa bwana.
Hapana, usiniambie habari za kukaa hapa mimi mwalimu. Mwalimu, mwanangu ana ujauzito.
Sasa sisi tunahusikaje?
Yaani mwalimu, mimi nilikutegemea wewe mwalimu mkuu. Lakini kumbe wewe nyinyi ndio tatizo kabisa shuleni.
Usilete ukubwa kwenye ofisi yangu. Nimekwambia kaa, kama ni mzazi
usinitukane, sawa? Mimi ni mzazi wa mtoto na uchungu. Mtoto wangu anapata ujauzito.
Kwani hapa sisi kuna kitanda cha kufanya mapenzi? Kwamba mwanao amefanya mapenzi akapata mimba hapa shuleni?
Wewe ndio unafanya darasani.
Naona unaanza kutuvunjia heshima. Naomba utoke nje.
Usinifukuze. Huna haki ya kunifukuza hapa shuleni.
Toka nje.
Huna haki hiyo. Na wala huna uwezo wa kunifukuza mimi hapa shuleni. Nitakufunga mwalimu.
Umfunge nani? Acha upumbavu, toka nje.
Huna uwezo wa kunifukuza hapa shuleni hata siku moja.
Nitakuitia walinzi, naomba utoke nje.
Mimi nakwenda mwalimu, lakini nitakachokifanya hautasahau katika maisha yako.
Nenda.
Yaani mwanangu anapata mimba shuleni?
Sijai kuona mzazi bogus kama wewe.
Na mimi sijawahi kuona mwalimu mpumbavu kabisa kama wewe.
Ulitakiwa uje uulize kwamba binti yangu imekuwaje, lakini unakuja unaanza kutukana tukana tu hapa. Eti mzazi wa Judith. Wazazi wangapi watoto wao wanapata mimba, unakuja kutuletea upumbavu hapa? Unakuja bila adabu.
Odi. Odi. Karibu. Asante.
Salama.
Leo
Salama. Sisi ni walimu wake Judith. Tumekuja kujua maendeleo ya Judith. Toka tumfukuze shuleni hatujajua anaendeleaje.
Sawa, zungumza.
Kwa kifupi mama, ni kwamba sisi kama alivyosema mwenzangu ni walimu wake na Judith. Mimi ninaitwa Mwalimu Likweti, ni mkuu wake wa shule na Judith. Tumekuja kutaka kujua maendeleo yake kwa sababu tangu tumemfukuza shule ni muda mrefu umepita. Kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa, sisi tunahitaji kumsaidia Judith kwa sababu bado umri wake ni mdogo. Mimi nimeamua nijitolee, kama wazazi wake mtakubali, basi nimpeleke kwenye chuo chochote cha ufundi akaongeze ujuzi, kwa sababu ya umri wake bado ana uwezo wa kusomea chochote na akafanya kazi na akapata maendeleo makubwa tu. Ndio kitu ambacho kimetuleta.
Sawa, mume wangu akirudi nitajaribu kuzungumza naye.
Okay. Sawa. Saizi mheshimiwa.
Sijaziandika.
Na saizi mzee.
Sijaziandika.
Hatujaja kwa ubaya mheshimiwa. Kama ambavyo unatufahamu sisi ni walimu wake na Judith. Ni muda mrefu tangu amefukuzwa shule, sasa tukaona tuje leo ili tuweze kujua maendeleo yake, lakini kikubwa zaidi ambacho kimenileta mimi kama mkuu wake wa shule, nimeona niweze kumsaidia. Kama mtapenda chuo chochote cha ujuzi, basi mimi nimsomeshe, nimlipie ada Judith.
Hivi nikuulize swali moja.
Ndio.
Huko kijijini kwenu kote huko kuna watu wangapi ndugu zako wana shida kuliko mimi?
Ni upendo tu ndio unaosababisha niatende haya, lakini haimaanishi hivyo kama unavyofikiria. Mimi nimeona hali yenu, hali ya Judith, na kwa jinsi ambavyo tumeishi naye muda mrefu na nidhamu aliyokuwa nayo mwanzo, ndio maana nimeamua kumsaidia Judith, lakini hamna kingine chochote mzee.
Sitaki kusikia habari hizo. Kwanza mimi mwanzo nilikuwa sijakubali kabisa Judith aende shule, ila huyu ndio aling'ang'ania Judith akasoma shule. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Usiseme hivyo mzee, mtoto akisoma na yeye pia anakusaidia.
Nyamaza, kenge wewe. Na ukiwa na mtoto kiume. Kenge wa blue.
Sasa
Sikiliza nikwambie. Mimi Judith ni mtoto wa kike. Siko tayari kuona mtoto wa kike anasoma. Mimi toka akiwa huyu ndio nimeng'ang'ania yule asome, lakini mimi nilikuwa sitaki kabisa. Sasa sikiliza, funga mdomo wako. Sitaki kuendelea na mada yoyote. Wewe mtoto wa kike, geuza miguu yako hiyo, tembea. Na wewe nikifunga macho kifumbua nisikuone hapa. Nimesema nisiwaone. Alafu na wewe nilishakwambia, ulikuwa unazungumza nini na wale pumbavu hapa? Nakuuliza, ulikuwa unazungumza nini na wale pumbavu? Eh? Sema ulikuwa unazungumza. Kwenda nani? Pumbavu. Kenge wewe. Sasa mke wangu, mimi nakwenda kijijini kumtembelea mama kama tulivyoagana.
Mimi
Na matumizi yako ni
Mume wangu, hii itatosha kweli?
Ilete. Ilete.
Ungekuwa umenizalia mtoto wa kiume ningekupa nyingi zaidi ya hiyo, lakini kwa kuwa kila siku mijike, kila siku mijike, hiyo ndo haki yako.
Haya, na unatumia muda gani?
Siku 3.
Sawa, nakutakia safari njema.
Utake njema, usitake njema, utajua mwenyewe. Hiyo imetoka, ikirudi ipancha. Wewe mpumbavu, mamako yuko wapi?
Kaenda mjini.
Unanikodolea mimi macho ya nini? Kwenda ndani kalale.
Sina usingizi.
Ehe, wewe mpumbavu wewe. Mjini unaenda kufuata nini? Wewe mjinga, ulienda mjini kufanya nini?
Natoka kutafuta kazi.
Aha. Sasa leo mimi nitakuonyesha. Chazi wewe.
Karibu. Mtoto anaitwa nani? Anaitwa Raeli. Raeli nani? Mkwavi. Mkwavi nani? Josi. Ana miaka mingapi? Ana miaka 7.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Nimetoka kituo cha polisi.
Ndio.
Mwanangu kutokana na tatizo lake.
Ah, okay.
Ndio.
Weke hapo. Saidia kumweka hapo.
Mkono wake huu ni mdogo kabisa.
Naona eh? Hapa. Pole. Nishafanya vipimo vya mtoto. Lakini ule mkono haujapata shida kubwa sana, ila umestuka tu, sawa eh?
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo mnaweza tu mkaondoka naye.
Sawa daktari, nashukuru.
Okay, karibu. Yes. Okay. Ni jukumu letu sisi madaktari kuhakikisha kwamba mgonjwa anapofika hapa tunamshughulikia.
Wewe.
Una akili kweli jamani?
Nini?
Wewe mama. Shida nini?
Hii maisha yenyewe magumu. Mama yule ndugu yangu. Nyumbani kuna kitu gani wamekuuzi, eh?
Tuendelee nyumbani, tuenda kuongea naye vizuri.
Hiyo kanga ifungue basi kwa nini? Hata kweli ifungue kwanza.
Kweli kabisa.
Shikamoo Judy.
Marahaba, habari yako?
Nzuri. Nilikuwa naomba nichume mboga.
Yaani wewe umeniona mimi ndo kuniomba mboga, si ndio? Subiri, ukimwona mpumbavu mwenzio Judy yuko hapa, ndio uje umuombe mboga, lakini sio mimi. Nenda kaendelea na shughuli zako huko nyumbani kwenu. Ndio maana anasema watoto wa kike ni balaa kabisa. Hawana akili hata kidogo. Hasara tupu.
Kamateni yule pale. Kamateni. Peleka kituoni. Peleka kituoni. Peleka. Anasemaje? Anasemaje? Unataka kusema nini? Ungana utaenda kuangalia kituoni. Peleka, peleka. Twende. Peleka kituoni. Twende. Peleka.
Sasa shoga yangu, nimefurahi kweli mume wangu kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Judith hapa ndani ametoroka kwa sababu yake yeye. Laeli alimpiga hapa nusu kumvunja mkono. Ndani tunapigwa kila siku, yaani ile ni aangalie mtoto wala mama, ni kipigo tu, ndani hatuna amani.
Kumbuka yule ni mumeo. Humu ndani si mlikuwa mnaishi. Ukimfunga mtaishije na watoto? Nitakuwa nakushauri shoga yangu, uende huko polisi ukamtoe mume wako, mrudishe nyumbani, utafute wazee mweze kusuluhisha hili jambo liweze kuisha. Au unasemaje shoga yangu?
Mume wangu alivyo mkali vile, akija si ndo anakuja kutuua kabisa hapa ndani.
Mimi nilikuja kukushauri tu. Ondoka zangu shoga yangu.
Sawa, nitajifikiria.
Haya, kwa heri, baki salama.
Sawa.
Haya.
Amesema ukiumbwa mwanaume mateso.
Tena sana. Sio ndo mimba hiyo.
Unakumbuka nyimbo yenyewe?
Kile cha mtu mzima? Nilikuwepo mule.
Eh? Ah, kweli nakumbuka ulipigwa bonge la tama.
Na yenyewe nunulia godoro.
Mpaka leo nalo. Sasa wewe unakumbuka mambo mengi wewe. Ile msondo msondo kweli.
Jamani, tuachane na yote. Hizi kwa rambi rambi sijui chombezo chombezo. Hapa cha msingi jamani, kutana kwetu hapa takiwa tudiscuss kitu cha msingi na cha muhimu. Sisi bwana tumeamua kuuvaa mzigo. Sawa? Hatuna jinsi ya kukwepa, hata kama yule bwana ni mkorofi kiasi gani, hatuna jinsi. Cha kwanza kuhusu yule binti, yule mzigo bwana nimeamua kubeba kama ni lazima. Kwa cha msingi ambacho kimesababisha tuwepo hapa ni jinsi gani tunaenda kumkonvinsi shemeji aende akamtoe yule bwana kule gerezani, mahabusu si gerezani, hivyo hivyo amtoe.
Na hilo unasema ndugu yangu muhimu, na ile sehemu sio nzuri, sehemu mbaya ile.
Kuna nzima. Unasemaje ndugu yangu?
Kwa hilo mimi siwapingi. Sawa. Nyinyi ndo mimi, mimi ndo nyinyi. Sawa. Kwa hiyo Mimi hapa kuna vitu fulani nataka nivifanye mara moja. Naomba niwaache ni muende mfanyeje, mkamwambie yule mtu mtengeneze. Unaona, mshauri vizuri ili aweze kufanyaje kumtoa yule mume wake polisi.
Sisi wote hapa letu hili moja.
Umeona?
Basi haina shida. Mimi nafikiri tufanye hivyo.
Basi sawa. Bwana si moja, si tuchape
Sisi wewe baki hapa nyumbani.
wenzako.
Eh bwana, mimi nawaamini lazima.
Angalia mazingira. Ah, usijali.
Hakuna kinachoharibika.
Haya poa.
Ah.
Ah. Niambie.
Safi.
Vipi?
Kwema.
Naona uko busy busy kidogo.
Nilikuwa bize kidogo. Vipi, mbona nimeona
Kweli bwana, kwa Mkwavi kuna matatizo. Mkwavi yuko ndani polisi, lock up namaanisha. Kwa hiyo wale wamekuja hapa ili tupange, tujadili tunafanyaje kuhusu Mkwavi ili aweze kutoka. Kwa hiyo tumekaa, tumejadili, tumepanga hapa kwa tumfuate mke wake ili tumpe support ya maneno ili aweze kutoka ile mume wake ndani. Unaona? Kwa hiyo ndio maana alikuja hapa tukaongea, then baadaye kuondoka.
Sawa, kifanya fanyeni Mungu amsaidie, napenda atoke, lakini sisi ndio wazuri.
Ndio maana tunahakikisha tunatoka, tunapambana kwa ajili yake.
Sawa, jitahidi.
Sawa. Kwa hiyo unaendelea shughuli gani?
Hapa kazi kwa nafanya.
Okay. Ila mimi baadaye nitatoka kidogo kwenda kushughulikia hivi kidogo.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Haya, mimi niko ndani kidogo.
Ah,
Sawa.
Shemeji,
Be.
kama alivyoanza kuongea mwenzangu, ni kweli tuko hapa kwa sababu tunahitaji uende kamtoe mumeo jela. Huko loka hapo alipo huko kumtoa, ili si tukae naye tujaribu kumwelewesha ni jinsi gani watu wanatakiwa kuishi.
Shemeji, sitaweza. Mume wangu ameijeruhi sana familia yangu pamoja na mimi mwenyewe.
Ni kweli shemeji, ila hatujawahi kuikataa, lakini kama alivyotangulia mzee mwenzangu hapa ni kwamba tumeamua sasa sisi tuivalie njuga, akitoka tukae naye chini. Shemeji, kuwa na huruma, tunajua kama kaumiza familia yako na ile sehemu sio nzuri shemeji, kumweka mtu kama yule, tunajua ana makosa eh? Yule kamtoe, akija hapa sisi tutakane chini, tutaongea naye. Yule binadamu hakosi kuwa na makosa eh? Tuongee vizuri tu shemeji, usiwe na hasira. Siku zote tunasema hasira hasara.
Shemeji, mume wangu ni mkali sana.
Shemeji, hilo tunalijua kabisa, na sisi tulichokiamua sasa hivi, yule bwana pamoja na upungufu wake, tumeamua kuwa naye Beniki sasa hivi akitoka. Labda inawezekana kwa sababu tulikuwa tumemweka pembeni, ndio maana alikuwa anafanya vitu vingine ambavyo yani haviendani na jamii ya sasa hivi, lakini kwa sasa hivi tumeamua tukae naye beni, yani bega kwa bega, tusimuache. Tutamuelewesha moja, mbili, tatu.